Kwema kabisa.
Niko vizuri Niko sawa sawa kabisa.
Tuanze hapa kwenye mchezo wa Young Africans anaenda kucheza na MC Alger jana, tena kule kule ambapo alipata ushindi, na kwa taarifa ambazo zinasemekana kuwa ule uwanja wanacheza bila mashabiki. Hii itakuwa advantage mojawapo kwa Young Africans kuhakikisha wanazichanga karata zao vizuri ili kurejea kwenye malengo yao.
Advantage ya timu kwenda kucheza ugenini alafu wapinzani wao wakawa hawana mashabiki kwenye majukwaa ni kitu ambacho kinakuja mara baada ya timu hiyo ya ugenini kuonyesha ubora. Kwenye mpira wa miguu kitu cha kwanza ni ubora, yani hizo factors zingine zinakuja kama nyongeza tu. Mfano mzuri ni kwamba Yanga walicheza dhidi ya Al Hilal kwenye uwanja wa Mkapa pale. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi sana kwenye majukwaa, Al Hilal wakapata alama 3. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni quality ambayo Yanga wanayo na kile kitu ambacho wataenda kukiweka kwenye mchezo kwenye siku husika. Na of course hicho ni kitu ambacho huwa kinachagiza timu kuweza kupata ushindi, lakini kinakuja baada ya timu kuweka hiyo nia ya dhati kiwanjani kupambania mpira, ikiwa na mpira pamoja ikiwa haina mpira kiwanjani. Kwa hiyo nadhani ni faida ambayo itakuja mara baada ya Yanga sasa kuonyesha kile ambacho wanaweza kukifanya kiwanjani. Na timu za kaskazini zimekuwa ni timu ambazo kusema ukweli atmosphere ya kiwanjani inazisaidia sana kupata matokeo kwenye viwanja vya nyumbani, lakini hilo haliondoi kwamba wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, lakini pia wamewekeza sana kwenye mabenchi yao ya ufundi.
Pengine tuje hapo hapo, umesema kuwa timu za kaskazini waga zimewekeza sana kwa namna moja au nyingine, na tumeshuhudia pale Young Africans ilipata ushindi dhidi ya USM Alger kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi Young Africans wana kocha mpya German Machine, kwa amecheza michezo miwili mpaka sasa hivi. Mchezo mmoja alipoteza dhidi ya Al Hilal, mchezo mwingine akaja kushinda dhidi ya Namungo. Unaona falsafa ya soka lake lina utofauti kiasi hicho na makocha ambao waliopita Young Africans?
Kwanza huo utofauti mkubwa sana hauonekani kwa sababu mwalimu yeyote yule wa mpira wa miguu akiwa anatoka timu moja kwenda timu nyingine, mara nyingi sana moja kati ya principle ni kwamba hautakiwi kubadilisha vitu vyote. Ukijaribu kuangalia Yanga kwenye mchezo wa kwanza ambao Ramovic alikuwa kwenye benchi la ufundi dhidi ya Al Hilal, ni timu ambayo namna ambavyo ilikuwa inacheza kiwanjani, wachezaji ambao walikuwa wana operate kwenye majukumu yao, hakukuwa na utofauti mkubwa sana namna ambavyo Miguel Gamondi alikuwa anahitaji. Na hicho ndio kitu ambacho hata nilitegemea kukiona hata kabla ya ule mchezo. Lakini kwenye mchezo wa pili kuna namna fulani ambavyo kuna utofauti ulikuwa unaonekana, kuna identity ya mbinu pamoja na masuala ya ufundi kwenye namna ambavyo Yanga ilikuwa inacheza. Unaona kuna kitu fulani Ramovic kinaonekana ambacho ni cha kwake kwenye timu, na haiwezi kuwa 100% kwa sababu hajakaa muda mrefu na timu. Yaani kocha kuweza kuingiza kile kitu ambacho wewe unakihitaji kwenye timu inahitaji muda kidogo, ukae na wachezaji wako, ujue sifa zao, ujue namna gani ambavyo unaweza uka accommodate kwenye falsafa ambazo wewe unakuwa nazo kwenye namna ambavyo unataka timu zako zicheze. Lakini kwenye mechi ambayo wacheza dhidi ya Namungo, kuna kitu nilikiona ambacho kilikuwa ni cha tofauti kidogo. Unajua Ramovic ni moja kati ya walimu ambao moja kati ya falsafa zao, unaweza kusema falsafa yao kubwa huwa hawahitaji timu iposesi mpira sana ili kuweza kufika kwenye eneo la mpinzani. Anahitaji verticality kwenye kiwanjani wakati timu inacheza. Anahitaji pasi chache sana kutoka kwenye lango lake kwenda kwenye eneo la mpinzani, lakini pia timu ikipoteza mpira anahitaji lazima wachezaji wa react kufanya kuweka shinikizo kwenye mpira ili kuweza kuwin mpira na kuanza kuanzisha shambulizi kwa maana ya kwenye counter attacks. Ni kitu ambacho yeye amekuwa anakihusudu sana. Ukijaribu kuangalia kwenye ule mchezo kuna hivyo vitu vilikuwa vinaonekana. Yanga walikuwa direct kwa namna fulani, pasi zilikuwa ni chache kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la mpinzani, ingawa sio kila muda, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwepo wameshazoea tayari kupossess mpira kwenye mechi ambazo wanacheza kwenye michuano mingi huko nyuma wakati Gamondi alikuwepo. Kwa hiyo utofauti niliuona, lakini ni kwa kiasi kidogo kutokana na kwamba walimu wao hawapendi kubadilisha vitu vingi sana mwanzoni wakati wanaanza kukinoa timu, hasa kwenye michezo ambayo inakuwa ni katikati ya msimu kama ambavyo Ramovic ameingia.
Pengine tuje kwa kiwango cha Duke Abuya ambao kwa mara kadhaa hivi watu wengi walikuwa hamuelewi, ila Ramovic akawa bado anamwamini. Unaona ameziba kiasi gani ile pengo la Khalid Aucho Doctor?
Kwanza pengo la Khalid Aucho asipokuwepo kwa Yanga ni kitu ambacho ni kigumu sana kukiziba, kwa sababu ni mchezaji ambaye kisifa Ana utofauti mkubwa sana na hao wachezaji wengine wote, akina Duke, sijui akina Mudathiri, akina Mkude. Of course Mkude angalau kidogo wanaendana. Na kitu ambacho wanaendana ni uwezo wao wa kuhold position. Mkude sio mtu ambaye utamuona mara nyingi anaondoka kwenye eneo la katikati ya kiwanja. The same to Aucho pia. Ni mtu ambaye ukiacha hiyo kuiconnect team kutoka chini kwenda juu, haumuoni mara nyingi akiwa anasogea sana kwenye eneo la mpinzani. Ata hold position yake akiwa anawasubiri wapinzani, labda kama watacheza kwenye hizo counter attacks, mpira ukipotea kwenye eneo lolote la kiwanja, mara nyingi ni mtu ambaye ana uwezo wa kunusa hizo hatari na kufika kwenye hayo maeneo. Sasa Duke ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza namba 6 sio eneo lake ambalo ni bora kwake. Yaani sio eneo ambalo unaweza ukasema ni nafasi ambayo ukimhamisha sasa hivi Duke Abuya ukamwambia bwana Duke, kati ya namba 8 na namba 6 unataka kucheza namba gani? Hawezi kuambia namba 6. Duke ni namba 8. Yeah, yani hilo ndio eneo ambalo Duke kisifa ukimwangalia anapocheza kiwanjani ni eneo ambalo kwake ni zuri zaidi. Kwa sababu ni mtu ambaye atahitaji kuwepo kwenye boksi lako wakati timu inalinda, lakini pia atahitaji kuwa na energy pia hiyo ya kutoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la mpinzani ili kuweza kuongeza namba ya watu ambao watakuwa wanashambulia, kitu ambacho kwake yeye hiyo ni sifa yake kubwa sana. Sasa ukiwa unacheza kwenye eneo la namba 6, kwa kiasi kikubwa unahitaji kuwa mtu ambaye una uwezo wa kuhold position yako. Sasa ni mtu ambaye of course amecheza vizuri kwenye hizo mechi. Kuna namna fulani ambavyo unaona ana connect team kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele, lakini amekuwa anaisaidia timu kwenye ulinzi, lakini yeye akicheza na Mudathir Yahya kisifa, hao ni wachezaji wawili ambao wanapenda sana kufanya movement kwenda kwenye eneo la wapinzani. Kwa hiyo kuna uwezekano kutokana na sifa zao, kuna muda unaweza ukawapa majukumu ya kwamba bana, wewe utahitaji kuhold hii position, lakini kutokana na sifa yake ni hulka ya kwake ya kutoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo kuna muda tu watasinzia na wataenda kwenye eneo la mpinzani, wataacha eneo kuwa wazi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, lakini hiyo sio position yake ambayo nadhani ni best position kwake.
Pengine tuje hapa kwa mara kadhaa hivi, watu wengi sana kipindi Chama uko upande wa pili na Stephane Aziz Ki yuko upande wa pili, watu wengi walikuwa wanasema Chama ni bora kuliko Stephane Aziz Ki, na hilo limekuja kudhihirika hapa ambapo wanacheza timu moja mpaka sasa hivi.
Unajua kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba Chama amekuja kwenye timu msimu ambao Aziz kwanza amedrop. Hicho ni kitu ambacho kipo wazi kabisa, na Chama mwenyewe hajaanza kwenye ile gia ambayo pengine watu waliwahi kumuona kwenye level ya juu sana, na hilo linatokana na vitu vingi sana. Kwanza nafasi hapati kubwa sana ya kucheza, kwa maana ya yeye mara nyingi unakuta ameingia kipindi cha pili, lakini hata kama akianza mechi mara nyingi anacheza dakika ambazo sio nyingi sana. Sasa hawa ni wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye eneo moja na sifa zao kwa namna moja ama nyingine zinatofautiana. Aziz ni mchezaji ambaye ni playmaker ambaye tunasema yuko direct zaidi, lakini pia ni mtu ambaye anataka ku riski mara nyingi sana, na ndio maana mara nyingi hauwezi kumuona Azizi akiwa kwenye eneo pale la between the line ama kwenye eneo la zone namba 10 na zone namba 14, hauwezi kumuona mara nyingi anakuwa anang'ang'ania mipira sana mguuni. Touch ya kwanza, touch ya pili, pass kwenye shimo, mtu anaenda anafunga bao. Ni mchezaji ambaye ni risk taker zaidi, hahitaji kukaa na mpira muda mrefu sana akiwa kwenye lile eneo, kwa sababu mara nyingi yeye ni mtu ambaye anafikiria, ni forward thinker, anafikiria zaidi, nahitaji kutengeneza nafasi ili timu iweze kushinda mchezo. Utofauti wa kwake na Chama unakuja kwenye kasi ya kufanya maamuzi ya kile ambacho kinahitajika kwenye eneo hilo. Chama ni mchezaji ambaye utulivu wake kwenye eneo la zone namba 14 huwa ni mkubwa sana. Akiwa na mpira utaona atamlamba chenga mchezaji wa kwanza, wa pili, ndipo apige pasi. Chama sio risk taker. Yaani huwa hariski kupiga pasi kwenye eneo ambalo anahisi inaweza ikapotea. Lakini Azizi utaona mara nyingi sana ame receive mpira kwenye half turn, atapiga hiyo pasi ambayo inaweza ikapotea au ikawa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuwafungua wapinzani. Wote ni wachezaji wazuri sana, lakini wana utofauti kwenye mazingira hayo. Na sasa hivi kusema ukweli, kwa wakati huu tunaozungumza, Chama ameonekana ni mtu ambaye kwenye muda mchache ambao anaupata ameonyesha kitu kikubwa sana, na nadhani mwalimu anapaswa kumpa nafasi zaidi ya ambavyo pengine anampa sasa hivi. Sisemi kwamba labda Azizi akae nje, kwa sababu unajua moja kati ya njia pia ya kumfanya mchezaji arudi kwenye fomu yake ni yeye aendelee kupata michezo.
Ukiwa unaendelea kumweka nje inamaanisha kwamba confidence yake itaendelea kushuka. Lakini pia ili mchezaji arudishe ile form yake atahitaji kupata ile fitness yake, aendelee kupata hiyo momentum ya kuendelea kucheza hizo mechi, mwisho wa siku ili aweze kudeliver. Kwa hiyo Chama anapaswa kupata nafasi kubwa zaidi kutokana na kile kitu ambacho amekionyesha, lakini mwalimu anapaswa kuangalia ni namna gani ana manage Aziz Ki arudi kwenye ile form yake ambayo alikuwa nayo. Wote ni wachezaji wazuri sana. Mimi siwezi kutoa comment kwamba nani pengine ni mzuri kuliko mwenzake, kwa sababu tayari wote wameshatuonyesha kwamba wanaweza wakaweka namba nzuri sana. Msimu uliopita Aziz alifunga mabao mengi, aliassist mabao mengi. Chama kwenye prime ile ya Simba ni mmoja kati ya wachezaji bora sana, alikuwa anaweka namba nzuri sana za assist pamoja na mabao.
Pengine tutegemee Young Africans kuendeleza mwendelezo wako ambao walianza dhidi ya Namungo kwa MC Alger.
Hizi ni mechi mbili tofauti, wanaonana na wapinzani ambao wana quality tofauti kabisa na ni michuano ya tofauti kabisa. Michuano ya ligi kuu ni michuano ambayo ina mechi nyingi sana, lakini michuano ya Champions League michuano ambayo kunakuwa kuna mechi sita tu kwenye group. Kwa hiyo timu zote mbili kuelekea kwenye huo mchezo pressure huwa inakuwa tofauti kabisa. Yanga wana uhitaji huu mchezo kuliko kawaida, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza walipoteza nyumbani, wanahitaji kuzirecover hizo pointi za nyumbani, kitu ambacho unakiona kwamba kama wachezaji wataamua kutoa 100% ya kile ambacho wanacho, Yanga wanaweza wakapata matokeo. Yaani wanaweza wakapata matokeo kabisa ya alama tatu na wakafunga mabao mengi sana, kwa sababu daraja la wachezaji wa Yanga tunalijua ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana. Yaani sasa hivi pale wachezaji ambao msimu uliopita walikuwepo kwenye timu na walikuwa wana mchango mkubwa, msimu huu hawapo, labda Romalisa peke yake. Unaelewa? Wachezaji wote ambao walikuwepo na walifikisha Yanga pale ambapo ilifika mpaka sasa hivi wapo kwenye timu. Kwa hiyo kuna uwezekano wakaweza kufanya vizuri sana, lakini momentum ya kushinda mchezo wa Namungo inaweza isiathiri huu mchezo kutokana na kwamba hii ni michuano miwili tofauti, lakini pia ni wapinzani wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo Yanga wanapaswa tu kufocus na kuangalia namna gani wanaweza wakaenda kushinda huo mchezo.
Okay, shukrani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.